Mimi ni Dr. Sajjad Fazel, ni mtaalamu wa dawa na tiba na ni mwanzilishi wa harakati ya Afya Yako. Afya Yako ni harakati niliyoanzisha mwaka jana Julai kwa ajili ya kuelimisha na kuwahamasisha wananchi kutunza afya yao na kujikinga na magonjwa mbalimbali. Juzi kwa kupitia kipindi ya Afya Yako kwenye mitandao ya Twitter nilizungumzia juu ya homa ya ini. Kitu moja muhimu niliyozungumzia ni muhimu kama unapoenda salon kunyoa nywele au kunyoa ndevu, ni muhimu kwanza uhakikishe kwamba wale watu wa salon wanatumia wembe mpya au hiyo vifaa wanatumia kunyoa nywele imesafishwa kwa kupitia au kuchamshwa maji na kutumia zile bleach, au imesafishwa kwa kutumia hizo mashine kubwa za sterilizer, kwa sababu unaona unaweza ukapata homa ya ini na virusi vya homa ya ini kwa kupitia hizo vifaa vya kunyolea nywele. Kama mtu alikuwa na homa ya ini, wamemnyoa nywele na tuseme wamemkata kidogo na damu yake imegusa kwenye hiyo vifaa vilikuwa vya kunyolea nywele, alafu wewe ukaja na wakati wanakunyoa nywele tuseme wamekukata kidogo, unajua saa nyingine huwezi kujua, na hizo virusi vimeingia ndani ya mwili yako wewe, alafu unaweza kupata matatizo ya homa ya ini. Ndio ni muhimu sana kuwa makini, ujue wapi unaenda kunyoa nywele, ujue unaenda kunyoa nywele wale watu wanatumia vifaa aina gani, au kwa hii wale walikuwa wanatumia hizo wembe, unamwambia aise, nataka kuona wanatumia wembe mpya, au unahakikisha kama wanaisafisha na wanaisafisha vizuri na maji ya kuchemsha au na bleach au kwa kutumia hizo mashine za sterilizer. Ugonjwa wa homa ya ini inasababishwa na hizi virusi vya homa ya ini na inachofanya ni inafanya ini isifanye kazi, na baadaye inaweza ikasababisha pia ini kupata saratani. Na dalili zake zingine ni kama mtu unapata macho yako na kucha inakuwa manjano na mambo mengine pia. Mtu anaweza kapata pia ukimwi vile vile, kama wale virusi vya ukimwi wapo kwenye hizo mashine za kunyolea, alafu umekuja mtu mwingine na kama tuseme umejikata au amekukata kidogo tu na wameingia kwenye damu yako, unaweza ukapata matatizo hayo hiyo pia. Ukitizama temperature iliyokuwa inaua hizo virusi ni temperature ya maji ya kuchemsha. Temperature ya maji ya kuchemsha pamoja na kemikali kama bleach ya kusafishia ndio inaweza kuwaua hawa virusi, pamoja na hizi mashine zilizokuwa zinakuwa za sterilizer zilizokuwa zinakuwa zinatoa moto kwa temperature hiyo kubwa sana. Yeah. Mara nyingi ukienda kwenye hizi saloon za kawaida utaona zile mashine za sterilizer nusu hazifanyi kazi, zinatumika tu kuweka vifaa vya kunyolea. Na mara nyingi utaona pia mtu anaiweka tu, anaitoa pale pale, anakuja kunyoa nywele ya mtu mmoja, baada ya muda anaifuta tu kidogo na methylated spirit au anatumia hizo lubricant kwenye mashine, hizo mafuta, na anakuja tena kutumia kwa mtu mwingine. Hiyo lubricant inayotumika kusafishia hiyo mashine pamoja na methylated spirit haitoshi kuua hizo virusi vya ukimwi na virusi vya homa ya ini. Lazima utumie bleach au utumie hizo isopropyl alcohol 100% au lazima utumie maji ya kuchemsha. Ndio njia iliyokuwa ni muhimu kwa ajili ya kuondoa hizo na kuua hizo virusi vya homa ya ini na ukimwi. Kutumia methylated spirit peke yake haitoshi, na ni muhimu sana sasa kwa hasa taasisi za afya kama Wizara ya Afya kwenda kupitia hizi eneo na kuangalia nafasi gani hawafuatilii hizo vigezo, na basically kuambia kwamba lazima wafuatilie hizo mambo, kwa sababu tunajua sasa hivi hata ripoti iliyotoka juzi kwamba homa ya ini pamoja na ukimwi ni matatizo makubwa Tanzania. Na moja ya njia ya watu walikuwa wanapata hizo magonjwa ni kwa kwenda kwenye saluni, na unakuja unaona mtu ana labda kidonda kwenye kichwa au mtu mwingine kakatwa kidogo, na hizo virusi zinakuwa mtu anazipata, unakuja kupata ugonjwa bila kutakia. Na ndio maana ni muhimu sana kwa taasisi mbalimbali kwenda za afya kwenda kuangalia hizo mazingira na vipi tunaweza kuiboresha. Moja, kwa kutoa elimu kwa hawa watu waliokuwa wana hizo nafasi za kunyoa nywele, lakini vile vile kuwasaidia na kuwawezesha kununua hizo mashine na mambo kama yale.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.